Katika maisha yetu. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an anasema wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan. Katika alama za kufahamu uwezo na ukubwa wa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kuwaumbieni kutokana na nyinyi wenza wenu. Subhanallah. Sijui kama mmeifahamu hii aya kama nilivyoifahamu mimi na walivyoifahamu waliotangulia. Yaani Mwenyezi Mungu ameoanisha kumfahamu kwake na kufahamu uwezo wa Mwenyezi Mungu na nguvu zake na hikma zake na ufalme wake. Ukitaka kuufahamu ni katika masala ya ndoa. Hii inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba ndoa ni swala kubwa sana. Mwenyezi Mungu anasema unataka kunifahamu mimi? Basi hebu angalieni ndoa hizi, ndio utanifahamu mimi. Wa min ayatihi, katika alama za kumfahamu Allah Subhanahu wa Ta'ala, an khalaqa lakum, ni kuwaumbieni nyinyi azwajan, wake zenu au wenza wenu. Wajaala bainakum mawaddatan litaskunu ilaiha wajaala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Litaskunu ilaiha. Baada ya Mwenyezi Mungu kusema amewaumbieni wenza wenu, akataja sasa nguzo tatu muhimu za ndoa. Ni muhimu sana. Waislamu tunaelewa nguzo tano za Uislamu, tunaelewa nguzo sita za ihsan. Baadhi yetu tunaelewa nguzo ya ihsan, wengine tunaelewa nguzo za iman. Umeelewa ne? Tunajua nguzo za swala, wazuri sana katika hivyo. Lakini Waislamu wengi, mimi nimefanya utafiti, ukiuliza nguzo za ndoa nakwambia ndoa ina nguzo Sheikh? Sawa eh? Kwa sababu gani? Swala la ndoa tumelichukulia kwamba si swala la ibada, lakini ukweli ndiyo ibada yenyewe ndoa. Kwa hiyo katika aya hii Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, ametuambia kuna nguzo tatu muhimu za ndoa. Kwanza, baada ya kuzungumzia uwezo wake na kuumba, kuwaumbieni wenza, kwa ajili gani? Litaskunu ilaiha, ili muweze kupata utulivu. Ndoa ndugu zangu ni utulivu. Na hata Allah Subhanahu wa Ta'ala alipomuumba Adam alayhi salam aligundua kwamba kuna kitu anakikosa, nacho ni utulivu. Akamuumbia mwenza wake ambaye ni mama yetu Hawa. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye yuko nje ya ndoa, mtanisamehe ambao hamjaoa, ambao mliacha hamjaoa tena, sawa eh? Nyinyi hamna utulivu. Hamna vyovyote utakavyojifanya shekhe, huna utulivu. Yaani kama ni interview wa kazi, hupewi kazi. Kwa sababu gani? Mtu anasema huyu bwana hana utulivu. Sema hana utulivu maana yake mapepe, hajatulizana, fikra zake hazijakaa vizuri. Vyovyote utakavyomuona. Lakini haya ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Uko nje ya ndoa, sakina haipo. Kwa hiyo tuchukue fursa hii kuwahusia vijana kwamba hakuna udhuru wa kisheria unaokuzuia wewe kuoa. Muda wa kudumu unao uwezo, kwa maana unayo kazi na kuingizia riziki, lakini vile vile unazo nguvu za kiafya. Vitu hivi vile vikipatikana, huna sababu ya kutoingia katika maisha ya ndoa. Kinyume cha hivyo, huna utulivu katika maisha yako unayoishi. Kwa hiyo ni nguzo ya kwanza ya utulivu. Wajaala bainakum mawaddatan wa rahma. Nguzo ya pili ni mawadda, mapenzi. Katika lugha ya Kiswahili ni lugha ambayo haina utajiri wa msamiati kama ilivyokuwa lugha ya Kiarabu. Kwa hiyo ukisema mapenzi ni mapenzi tu, lakini Kiarabu kuna mawadda, kuna mahaba, sawa? Ni yani akitaka kuelezea kitu kuna lugha nyingi tofauti. Kwa nini Mwenyezi Mungu hajasema wajaala bainakum mahabba wa rahma, akasema mawadda? Ni kwa sababu mahaba ni yale yanayotokea kabla ya ndoa. Kijana wetu Ismail, kuna kitu kimemvutia kwa binti yetu Fadhuma. Haya yanaitwa mahaba. Inawezekana akamuona, kasikia sifa zake. Vijana siku hizi wengi wanakuwa wameshamuona mwenzake. Vile alivyomuona Ndivyo ambavyo vinamfanya mvuto na vinatengeneza mahaba. Haya mahaba ya aina hii yanachujuka, sawa eh? Yanachujuka baada ya muda, yana expire. Lakini mawadda ni mapenzi ya ndani kabisa. Haya mawadda huwa yanapatikana katika maisha ya ndoa, katika maisha ya ndoa. Vijana wengi katika zama tulizonazo, pamoja na kuwa ni makosa kisheria, kabla ya kumuoa binti anakuwa tayari ashaanza kuongea naye kwenye simu, amekushaanza kutoka naye nje, wanaita outings, sijui dating na vitu kama hivyo wanafanya vijana. Sema kwanza tufahamiane vizuri, wanakwenda kwenye migahawa, wanakwenda sijui wapi, wanakwenda wapi. Kipindi hichi ni kipindi ambacho ni maisha ya mahaba, kwa sababu kila mtu anajaribu kuonyesha mazuri alionayo. Siku anakwenda dating atavaa vizuri, atajipuliza manukato ya bei ya gharama, kama hana simu nzuri ataazima, hata saa ya mkononi ataazima. Naam. Na nguo, shekhe anasema saa nyingine watu wanaazima, bwana nataka natoka dating bwana na mchumba wangu, sina pamba nzuri. Kwa hiyo anaazima, ni sehemu ya acting na kuonyesha kila mtu vitu vizuri, na binti hali kadhalika. Lakini ndani ya ndoa huwezi kuazima nguo, huwezi kuazima perfume, huwezi kuazima simu, huwezi kuazima saa, huwezi kuazima tabasamu, huwezi kuwa mzuri kila siku, haiwezekani. Pale ndio inakuja mawadda. Wajaala bainakum mawadda, Mwenyezi Mungu hajasema mahaba. Sasa ukiingia katika ndoa na mahaba yakaendelea ya uongo, ndoa haina muda mrefu. Lakini ukiingia na mawadda, kwa maana nyingine ni kwamba unaingia katika ndoa na madhaifu yako na makamilifu yako, na mwenzako ana madhaifu yake, ana makamilifu yake. Kwa hiyo mtatengeneza aina fulani ya kuvumiliana katika yale ambayo mnatofautiana, na pale ndio mawadda yanapatikana. Mawadda, ndugu zangu, sio filamu ya Kihindi, sawa eh? Mawadda ni mtu kusacrifice, kwamba mimi natofautiana na mwenzangu na mwenzangu anatofautiana na mimi, na tuna tabia zinatofautiana, na kuangalia jinsi gani ya kuoanisha yale ambayo tunatofautiana yasiwe ni sababu ya kutengeneza ufa katika ndoa yetu. Shekhe amesema hapa kuna watu ndani wana matatizo kama amesema nini? Kalmauj, kama mawimbi makubwa yale. Ni sahihi. Haya mawimbi makubwa yanatokana na vimawimbi vidogo vidogo ambavyo vimeshindwa kutafutiwa ufumbuzi katika ndoa. Kuna mkusanyiko wa kero na matatizo, na hii ndio inapelekea ndoa nyingi kuvunjika. Ndugu zangu Waislamu, mmoja katika wanachuoni wakubwa wa Kiislamu anaitwa Shuraihi al-Qadhi. Vijana walimuuliza, huyu aliishi na mke wake miaka yote ya miaka mpaka 90 yuko na mke wake, ni kama vile wameoana juzi. Sasa vijana wanaachana, matatizo kasa, lakini Shuraihi al-Qadhi na mke wake, hebu tukawaulize. Imesajiliwa kwenye vitabu vya wanachuoni wa Kiislamu. Wakaambia Sheikh Shuraih, tupe siri ya maisha yako wewe na mke wako. Tunawaona, hatujui siri zenu za ndani, lakini tunaona ni watu wenye furaha, yani mpaka mmezeeka hivi bado mnapendana, bado mmoja akisafiri mwingine anamisi mwenzake. Na kuwaje sisi maisha yetu dhiki na wake zetu? Shuraih akamwambia, mimi sijafanya vitu vingi. Mimi siku nilivyofungiwa harusi na bibi yenu, wakati tukiwa ni vijana, tulivyoingia katika chumba kama Sheikh alivyoelezea zile sunna zinazotakiwa kufanywa, kukamilisha kila kitu, wameombeana dua, wameswali sunna, wamekunywa glasi ya maziwa, wamekaa sawa. Pale mke wake akamwambia, mume wangu, nina khutba nataka nikutolee. Sasa bibi yenu ananiambia khutba ya siku ya harusi, sawa eh? Kwa kuwa vijana umeoa, unajua siku ya harusi inakuwa vipi. Sasa nina khutba. Akamwambia tafadhali. Sasa bibi yenu akasimama akaleta khutba mukaddima ule kama wa khutba za Ijumaa, kanihusia kumcha Mwenyezi Mungu. Akasema amma ba'd. Sheikh Shuraih anasema mimi nasikiliza. Amma ba'd, mume wangu, mimi nimetoka katika mazingira tofauti, nimelelewa katika mazingira tofauti, na wewe umetoka katika mazingira tofauti.
Sipendi nivunje haki zako, sipendi nikuudhi, lakini kadhalika na wewe sipendi uniudhi na uvunje haki zangu. Mimi kuna mambo siyapendi, ningependa uyaelewe mapema kabisa haya ambayo mimi siyapendi, halafu na wewe utaniambia ya kwako. Akamuorodheshea pale Sheikh Shuraih anahifadhi, sababu ni mtu muhadithi, yani sio chukua karatasi na kalamu, kila analoambiwa analihifadhi. Maneno mengi sina haja ya kuyazungumza hapa. Sipendi uongo, sipendi khiana, sawa, sipendi, kamuorodheshea, sipendi kujeruhiwa na maneno, sipendi, kampa orodha. Haya ni mambo ambayo mimi siyapendi. Alivyomaliza akamwambia, na kuomba mume wangu mpenzi, jitahidi kadri ya uwezo wako kujiepusha na haya ambayo nimekwambia mimi siyapendi, ili ndoa yetu idumu, na nitashukuru kama wewe utanieleza vitu ambavyo hupendi mimi nikufanyie. Akasema na mimi nikasimama nikaleta tahmid, nikamswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, nikamuhusia kumcha Mwenyezi Mungu, nikasema amma ba'd. Na mimi nashukuru sana, na mimi kuna vitu sivipendi, nashukuru. Kaidi kwanza hivyo ambavyo umevitaja nitavifanyia kazi kadri ya uwezo wangu, na mimi nakutajia vya kwangu. Akamtajia vya kwake, sipendi sijui chakula kuchelewa, sijui sipendi kitu gani, waingize watu nisiowapenda katika nyumba yangu, na hivi na hivi. Akaelezea yale yote ambayo hayapendi, sio anayapenda, hayapendi ayaone. Wanasema baada ya kumaliza pale wakaomba dua, na ikawa imebakia muda mchache sana wa salati alfajr. Sawa, maneno yanaendelea hayo. Baada ya kuomba dua, kuingia kutawadha, kwenda kuswali msikitini alfajiri na kuleta nyiradi mpaka jua lilipochomoza na kurudi nyumbani. Kwa hiyo siku imepita nzima. Siku ya kwanza ni siku ya kuelewana. Sasa hapa, ndugu zangu Waislamu, katika swala zima la mawadda na utulivu tuliozungumzia ya mwanzo, kuna kwa mimi nitoe nasaha kwa kijana wetu Ismail. Sisemi kwamba atoe mawaidha naye na khutba, lakini kwa njia atakayoifahamu yeye mwenyewe. Sisemi kwamba iwe lazima leo, lakini iwe ale mapema kadri inavyowezekana, kumbainishia mwenzake vitu ambavyo yeye katika maisha yake huo, kila mtu kuna vitu ambavyo havipendi, kumfahamisha mapema. Sababu saa nyingine, ndugu zangu, tunawalaumu wake zetu kwa mambo ambayo hatujawaeleza. Ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe anasema wama kunna muadhibina hatta nab'ath rasulan, sisi sio wenye kuwaadhibu watu mpaka kwanza tuwatumie mtume akawafahamishe haki batili. Wakikataa sasa ndio pale tunafanya nini? Tunawaadhibu. Sasa wewe mke wako hata hajajua tabia zako, unasema atazisoma tu. Atazisoma tu, sawa eh? Atazisoma vipi? Muelezee vitu ambavyo ni vya haki, lakini ambavyo wewe huvipendi, sio vya kumkandamiza. Halafu muombe na yeye akupe orodha ya mambo ambayo asingependa kuyaona kutoka kwako. Huu sio udhaifu hata siku moja, bali hii ndio sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndugu zangu Waislamu, alikuwa akimjua Aisha hata akikohoa tu anajua amekohoa vizuri, amekohoa vibaya. Kwa sababu gani? Ni kipenzi chake, amemjua kila kitu ndani nje. Mpaka siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Aisha, alikuwa anamuita kwa jina la kumdekeza. Sana sisi tuwadekeze wake zetu jamani, sawa eh? Sio unamuita jina lake, anaitwa Fadhuma, si ndio? Sio yani mtafiti. Na watu wanaona kama mbona nimebadilika, nimekuaje mimi? Umeona? Mimi ndo naita mke wangu namuita hivi. Sasa fikiria, huyu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia mke wake ya Aisha, mimi naelewa ukikasirika na ukifurahi, na mpaka zile body language na language za mke wake anapokuwa amekasirika hajakasirika. Sisi hatuvipi uzito vitu hivi ndugu zangu Waislamu. Huwa hatuna habari na hisia za wake zetu, amekasirika, amenuna, amefanya nini, ende akanywe sumu huko. Sawa eh? Akasirike alale, mimi namuuliza nini? Na nihusu nini? Umeelewa? Hatuelewi kwamba sisi kama wanaume tumeumbwa tofauti na walivyoumbwa wake zetu. Hivi ndivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa akielewa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema walaisa dhakaru kaluntha. Haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Haikuwa mwanamume ni sawasawa na mwanamke, ni vitu viwili tofauti. Makosa makubwa tunayofanya ndugu zangu, leo nazungumza sana na wanaume kwa sababu bwana harusi yuko hapa. Na nasaha kwa watu wote, lakini na yeye anazibeba beba kidogo kidogo pamoja na pressure aliyokuwa nayo. Inshallah Mungu atamtuliza, lakini anachukua kidogo kidogo Sheikh Ismail. Kwa hiyo Sheikh Ismail na wote tulioko hapa, tuliopo ndani ya ndoa na ambao tunatarajiwa kuwa katika ndoa, Walaisa dhakaru kal untha, mwanamme si kama mwanamke. Tatizo kubwa wanaume wote tunataka wanawake wetu wawe kama sisi. Yaani unataka mke wako awe kama wewe, awe mwanamme. Itawezekana? Wewe unarudi nyumbani unamkuta kanuna, machozi tu yanamtoka, ukimuuliza hakujibu. Kazi yenu kulialia tu, hakuna sababu yote ya msingi, upumbavu tu. Hata chakula hakijapikwa, huyo unaondoka zako. Wewe unataka mke wako awe mwanamme kama wewe. Mwanamke ameumbwa tofauti, ndugu zangu. Yeye machozi kwake yako karibu, kwa sababu Allah amemuumba kwa ustadi mkubwa. Mwanamke huyu ndio ambaye analea mtoto tumboni kwake miezi 9, anamlea miaka 2 baada ya hapo. Mwanamme akipewa hawezi, atakufa, lakini Allah amemjalia, amemtilia ndani yake mapenzi ya hali ya juu. Sasa mwanamme anaelewa kwamba yeye yuko tofauti na mke wake, akimkuta mke wake katika hali kama hiyo, anachokifanya pale ni kumdekeza, kumbembeleza. Huna haja kujua umenuna nini, kwa nini unalia. Wewe jifanye mjinga, mdekeze, mpe maneno mazuri, mbusu upande wa kulia, upande wa kushoto, mwambie nitakutoa leo out, bila kutaka kujua sababu yote ya msingi. Saa nyingine anataka tukudekezwa na nani? Na mume wake. Na ndivyo alivyokuwa maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na Bi Aisha radhiallahu anha. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam anatembea na Bi Aisha, akakuta kuna Wahabeshi wanacheza sarakasi. Taban Aisha mfupi kidogo. Sasa watu wamejazana, kila akifanya hivi haoni, sawa, akifanya hivi haoni. Mtume akaona amsaidia, akambeba, akamweka kwenye sasa sasa imagine hiyo imetokea Urambo hapo. Sitaki kusema shekhe wa wilaya, nataka kusema tu shekhe wetu hapa amebeba mke wake hapa. Itakuwa story siku ya pili msikitini. Bwana tumtoe yule. Bwana mbeba mke wake hadharani bwana. Alafu anatuswalisha pale mbele. Bila kuelewa kwamba hiyo ndio sunna ya nani? Kambeba Bi Aisha hapa kwenye mabega. Kaangalia Mtume anamgonga anamwambia, "Maki kakaa muda mrefu. Vipi tayari?" Anasema bado kidogo. Haya, angalia, wanabadilisha sarakasi, tayari bado kidogo, mara tatu mpaka akamwambia nimetosheka sasa. Akamwambia khalas, akamchua. Wala kusema nimechoka, mzito sana, sijui vipi, la, hajamwambia chochote. Huyu ndio mtume wetu sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa akiishi na mkewe. Ni love story za kubwa sana tunazipata katika mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Sheikh Ismail, mdekeze mke wako. Sawa? Kumdekeza haina maana kwamba wewe ni dhaifu. Unajua wanaume wengi wanahisi kwamba yani kumwambia mke wake nakupenda, umeelewa eh? Bila wewe sijui siwezi kufanya hivi, kipenzi changu, anajihisi kwamba ni dhaifu, anahisi mwanamke atamtawala, anahisi hizo ni weakness tunazo sisi wanaume, lakini sio uhalisia. Haya ambayo tunayaona leo kwa watu tunaoita wazungu ndio yaliyokuwa maisha ya maswahaba Mtume sallallahu alaihi Mtume na maswahaba zake kwa wake zake. Sio maisha tunaishi sisi sasa hivi. Leo wallahi mtu hayuko tayari kuongozana na mke wake wakaenda sokoni. Hayuko tayari. Tunatoka tunakwenda sokoni shopping hivi, au tunakwenda kumtembelea fulani, au tunakwenda kwenye sherehe, au mtu anamwambia tangulia mimi nakuja. Siku mama fulani, nyie nendeni tu. Nini hataki kuonekana na mke wake barabarani wanatembea wawili, kwa sababu watu watamuona mjinga. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam si tu kutembea na Bi Aisha, alikuwa anashindana naye mbio barabarani. Hivi watu wanashindana mbio chumbani jamani? Wote tunaelewa chumba cha Mtume sallallahu alaihi wasallam kidogo. Tunafahamu sira ya Mtume kidogo sana, kitanda tu na kinani inatosha. Mtume anasema kwamba nilikuwa nikishindana mbio na Mtume sallallahu alaihi wasallam barabarani katika mji wa Madina. Mara ya kwanza mimi nilikuwa ndo msichana mdogo mwembamba, nikamshinda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamwambia huku akihema kwamba ndalipiza tu kisasi. Ameshamshinda hapo. Na kweli na vita mashindano ya mwanzo, subhanallah, ndugu zangu Waislamu, sijui stress zinatoka wapi kwetu sisi. Mashindano ya mwanzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na Bi Aisha radhiallahu anha, kwa mujibu wa baadhi ya watu wa hadithi wanasema na watu wa sira, ilikuwa ni baada ya vita vya Badr. Just imagine, Waislamu wametoka katika vita, kuna watu wao wamekufa, tumeelewana eh? Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anakifukuzana mbio na mke wake katika barabara za mji wa Madina.
Hakuna stress. Mara ya pili kaka, baada ya vita vya Uhud, mara hii ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akashindana na Bi Aisha na akamshinda mbio. Akamwambia tilka bihadhi, ile ulionishinda wakati ule nimekushinda sasa, tuko draw match. Sawa eh? Huyu ni Mtume na nani? Nabi Aisha radhiallahu anha. Sasa ndugu zangu, tunapozungumzia sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi tuzungumzie sunna hizi za kimaisha na tuziingize katika maisha yetu ya kila siku, ili ndoa zetu ziweze kuimarika. Mapenzi yaliyokuwepo baina ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na wake zake yalikuwa ni mapenzi ya mfano. Leo hii mtu akiwa ni gentleman, yule ambaye anasema ladies first, yani wanawake ndio mwanzo. Akitaka kuingia anamwambia karibu karibu kwanza mke wangu. Kwenda kwenye gari anamfungulia kwanza yeye mke wake, anaingia anamfunga, afu anakwenda upande wa pili anaingia yeye. Sawa, gentleman. Sawa. Lakini tukiangalia sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa na mke wake anaitwa Safia. Safia. Tena huyu Safia alikuwa Myahudi kama sikosei. Alikuwa mfupi. Alikuwa hawezi kupanda farasi mpaka anyanyuliwe apandishwe farasi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na wivu sana. Yaani haruhusu mke wake anyanyuliwe na mtu yote mwingine zaidi yake yeye. Sawa? Na shekhe lazima uwe na wivu. Na wivu huu uanzie leo. Umeelewa na shekhe? Kuna mambo tunayakosea sana. Tukitoka hapa shekhe atakwenda kumuona mke wake pale, kumwombea dua na nini. Kuna tabia ya kuingia group lote la watu. Kama alivyosema shekhe, na maselfie na nini na nini, kaeni hivi kaeni hivi. La, mke wako amejipamba kwa ajili yako. Asiruhusiwe kuingia mtu yote isipokuwa maharimu yake ambaye haruhusiwi kumuoa. Lakini yoyote mwingine shekhe mwambie hebu baki tena, mpambe ndo kazi yako hiyo. Na wewe mwenyewe unabaki nje shekhe. Usiingie shekhe. Tumeelewana eh? Tunazungumzia hapa mila za Kiislamu. Umeelewana? Kuna makosa mengi yanafanyika katika harusi zetu. Watu wanaingia, wanapiga picha na bi harusi amejipamba, ni makosa kisheria. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na wivu na wake zake. Je, alikuwa akimbebaje Bi Safia kumpandisha kwenye farasi? Subhanallah. Alikuwa anatandika kilemba chake chini, anapiga magoti yake matukufu na mikono yake anashika chini, halafu anamwambia Safia, panda kwenye mgongo wangu. Huyu ni nani? Ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bi Safia anakanyaga mgongo mtukufu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anapanda juu ya farasi, halafu Mtume sasa ndo ananyanyuka anapanda naye kwenye farasi yule. Kuna mapenzi zaidi ya haya ndugu zangu? Kwa hiyo tunapozungumzia ndoa, mapenzi, mahusiano, tukirudi katika mafundisho yetu ya Kiislamu yamejaa kedekede. Ni sisi wenyewe tu. Ni sisi wenyewe tu. Kwa hiyo ndugu zangu wanaume, nazungumza na nyinyi, nazungumza na bwana harusi, nazungumza na wanaume wote walio katika ndoa humu ndani. Wallahi tuzirekebishe ndoa zetu kwa kujenga mapenzi na maelewano na kuwafahamu wanawake jinsi walivyo. Haya ni mapenzi ambayo tumefundishwa ni